Mtazamaji wa Otumai TV, ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuletea makala ya wanabodaboda hapa Eldoret, ambapo kila wakati tumekueleza kwamba wamejizatiti kabisa, wako tayari kuwania viti na kuongoza wengine, ambao ni uchaguzi utafanyika hapa Eldoret Tarup Sacco. Na hivi sasa habari hizi tunakuletea si mji wa Eldoret katikati ya town, lakini tuko katika vitongoji vya jiji la Eldoret ambayo ni Huruma. Hapa Huruma mahali inaitwa Pilot, na bila shaka tumekutana na mgombea ambayo anataka kiketi hicho cha uchairman, na hapo awali alikuwa hewani na hata leo tena tumeweza kukutana pamoja naye. Atakueleza ako bado anasimama ama alishuka katika nafasi hiyo. Sasa leo tumempata na atatueleza. Habari ndugu yangu.
Nzuri sana.
Majina kamili unaitwa nani?
Majina kamili ni Samson Migiro kutoka kwa hii stage yenye umenipata hapa.
Samson Migiro. Asante Migiro.
Yes.
Tumekuja hapa tu kufahamu ya kwamba members wa Tarup Sacco wameleta maripoti ya kwamba ni kama wewe hauko katika race, ni kama ulishuka. Sijui utatuelezea kama bado umesimama na utueleze unaendelea namna gani kwa mtazamaji.
Bado nimesimama pale pale na bado kulingana na hata percentage yenye tangu nianze na penye nimefikia, naona naendelea kupanda tu chuo.
Okay.
Yes.
Okay, mpenzi mtazamaji ama wewe members wa Tarup Sacco amesema bado ako katika race na amesimama. So tungependa tu tukuuliza mambo kadhaa ambayo members wanajiuliza na tutauliza kwa niaba yao.
Yes.
Nadhani uko tayari kuwajibu katika njia iliyo shwari, si ndio?
Niko tayari kabisa kabisa.
Okay, swali la kwanza ambalo members wanauliza kwamba wewe umesimama kama kiti cha uchairman wa bodaboda. Wewe hausimami town, na wanasema kwamba wewe ni kama hata hujui kuendesha pikipiki town na hujui challenge zote ambao wanapitia town.
Yes. Yes.
Nataka uanzie pale. Kwa nini wewe unajiona kwamba unatosha kuwaongoza ambapo wewe unasimama hapa Huruma, sababu hapa sio town, hapa Huruma?
Yes. Wacha nikuambie ndugu yangu. Ukiangalia hii Taribo Sacco wakati ilianza na watu wa town, na tangu ianze na watu wa town wamekuwa wakitu down. Kukaa hapa Huruma haimaanishi kwamba sifikangi town. Town inafika na hakuna kitu hata town sijui. Hata mtu wangu hapa, kuna rafiki yangu hapa umeona akirukaruka akisema, "Oh, huyu jamani wa reserve, reserve ndio pesa, ndio chakula inatoka ndio apate town ya kule." Lakini sasa wacha nikwambie, hakuna kitu yenye inafanyika town hii. Town niko asubuhi, mchana, kila dakika niko town. Ni vile kusimama tu ndio sisimami pale town, lakini kila dakika niko pale town na niko tayari kuhudumia wanabodaboda wetu.
Okay. Kwa hivyo uko na ujasiri na uko na uwezo tosha kwamba una uwezo wa kuongoza Tarup Sacco.
Niko na ujasiri, niko na nguvu, niko na akili na nitaendesha Taribo Sacco vile inatakikana, na within just one year utaona matokeo.
Asante. Wache tuanzie hapo.
Yes.
Wewe umesema uko na uwezo na uko na akili.
Yes.
Nataka nijue kiwango chako cha elimu cha masomo kimefikia wapi ambayo itatuhakikishia kwamba uko na elimu ya kutosha ya kuongoza wengine.
Mimi nimesoma mpaka nimefika form 4. Kutoka pale form 4 nimeenda mpaka nimefanya kitu inaitwa building and construction.
Oho.
Jerimu is my good friend of mine. Naweza enda pale kama sako nimuitise kama contract hata ya kutengeneza kabarabara tu hivi. Niko na ujuzi kidogo ya kuunda hizo barabara na tutaunda.
Tuanzie hapo tena.
Yes.
Umeleta swali lingine, wewe uko na ujuzi mwingine.
Yes.
Je, unafanya tu kazi ya bodaboda peke yake ama kuna kazi nyingine unafanya kando na bodaboda?
Kazi ya bodaboda ndio nafanya kamili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kazi ya mambo kama hiyo sasa ningepata kitu kama hiyo contract ni kitu ya kuassign watu, lakini mimi ni boda original.
Kwa hivyo members hawatakupea uchairman na hivi sasa uitiwe kazi kule Mombasa ama kule Nairobi na uende. Ni nini itakuzuia usiende sababu wewe ni unafanya kazi nyingine?
Hii kazi yetu ya construction yenye nakuambia ni kazi yenye una assign watu. So kwa vile nataka kuhudumia watu wa bodaboda, kwa sababu hiyo ndio sekta yangu, ndio inanilisha. Sitakimbilia kwamba naenda kufanya construction huko kwingine, na ile hali kuna watu hapa wenye wananihitaji niwafanyie kazi.
Waswahili husema jogoo wa mashambani hawiki mjini.
Yes.
Wana bodaboda pale town wanakabiliana na changamoto nyingi sana, kunakuwa na furugu, kunakuwa na mambo mengi sana. Sijui wewe unaweza saidia namna gani pale town ambapo wewe hauna stage katikati ya town.
Wacha nikwambie, kiongozi si wa kukaa pale pale penye Tendo linatendekea. Kiongozi ni yule mwenye anatoka kwa ofisi penye amewekwa kwa ofisi, akuje kwa ground aone shida yenye iko kwa ground na aisuluhishe. So mimi nikiwa kama chairman, wakati wangu mwingi nitautumia pale town nikijua ni nini kinaendelea. Nilikuambia last time wakati tulikuwa na wewe, nikakwambia kwamba my relationship with the county itakuwa pamba to pamba, nihakikishe kwamba watu wangu hawasumbuliwi na njia yoyote ile. Yes.
Wengi wamesema ya kwamba wewe ni muoga, ambapo wewe hauna ujasiri wa kufika kwa kaunti, hauna ujasiri wa kufika kwa polisi.
Yes.
Kwa ufupi ni kwamba hauna uwezo wa kuwatetea sababu wewe unatoka mashambani. Sijui ile utawajibu namna gani?
Kitu cha kwanza nataka kukuambia mimi si muoga. Mimi niko na ujasiri wa kufanya kazi. Na apart from kufanya kazi, unajua si eti kubeba mikono yangu na mwili ndio ujasiri. Ujasiri niko na watu wangu, department yangu yenye nitaorganize pale yenye tutafanya kazi na wao. Tukishirikiana, mtu ukitoa akili pale na huyu atoa akili pande hii, si eti ni nguvu inapiga mtu.
Okay.
Unapigana vita ukitumia akili, si kutumia nguvu ya mkono.
Asante. Asante. Okay, turudi kwa hili. Kampeni, watu wameanza kampeni na wanafanya katika taratibu fulani.
Yes.
Sijui wewe umepangaje kampeni zako kuanzia sasa hivi? Ndio umetufahamisha kwamba una uwezo ya pale town na una uwezo ya kuongoza Tarubu Sacco. Sijui mipango zako umepanga namna gani kuanzia sasa, wale ambao walifikiria hauko kwa race wajua kwamba una mipango mizuri na uko ground unafanya maandalizi mazuri.
Kuanzia sasa hivi, hata si sasa hivi, kuanzia jana nimeanza kutembea stage kwa stage kuwaelezea ni nini, kwa nini nataka hii kiti ya uchairman. Kwa hivyo kuanzia vile nimekuambia, kuanzia saa hii, kesho, kesho kutwa na kuendelea, utaniona kila stage nikitembea pale town, kila mahali penye stage yetu iko, na nitajaribu kuelezea watu umuhimu kwa nini nataka nisimame hiyo kiketi na nisaidie watu wetu.
Je, unatembea peke yako kwa kila stage ama unatumia mbinu gani na una uwezo gani wa kutembea stage zote? Nimeambiwa Tarubu Sacco iko na stage zaidi ya 50. Sijui una uwezo gani wa kufika kwa zile stage zote na ukufahamu.
Natumia chombo changu ambayo ni pikipiki yenye naendesha, natumia hiyo kutembea kwa kila stage, na niko na mechanism, niko na watu wangu pale. Utaanza kuwaona kuanzia kesho ama kesho kutwa. Utaanza hata watu wangu wenyewe watakuja kwa ground, watawaelezea manifesto yetu vile inaenda. Kwa hivyo watu watapata hii message.
Kwa hivyo uko na watu wako ambao uko na kikosi chako cha kufanya kampeni.
Yes.
Yako ni tofauti namna gani hivi sasa ambayo mambo iko kwa mtandao ama mambo ambayo imejulikana sana ni kwamba kuna competitor ama kuna mwaniaji mmoja, yeye ana uwezo mpaka ya kuwanunulia chakula na kuwalisha na kuwapeleka katika mkawa mzuri. Sijui wewe utafanya kama yeye ama wewe kampeni zako ziko namna gani? Sababu saa hizi nimefahamishwa kwamba kuna yule ambaye ana uwezo anaweza akanunulia watu lunch na kupanga kampeni zake katika njia hiyo.
Rafiki yangu, acha nikwambie, kununulia watu lunch si hoja. Chai watu tutaweza kunywa chai, lakini si ya kuonga watu. Hii chakula yenye tunanunua ni kachakula yenye tunapata kadogo, kama tukikunywa kikombe cha chai, kama hiyo uwezo iko tunakunywa. Sitaki kutumia ile kampeni kwamba nataka nitumie pesa kununulia watu chakula, kuwapeleka hoteli kubwa kubwa, kuwanunulia kuku, kuwanunulia mbuzi. Hiyo si haja yangu. Haja yangu ni kuuza manifesto yangu kwa wanabodaboda, ndio waone huyu mtu mwenye anatupea manifesto yake. Ni kuwanunua, ni kutununua na tununua, ama ni manifesto yake anatuhusia ili tuone chenye anaenda kutufanyia. Hatuwezi kula kuku saa hii. Kuku yangu kukula, nataka niingie kwa kile kiketi tunapotengeneza fedha za kutosha, ndio hata tukienda mahali tukikaa kukula hii kuku, tunakula kuku kwa sababu ya kazi yenye tumefanya mzuri.
Okay.
Yes.
Sijui kiwango chako cha kukaribisha wageni ama kiwango chako cha rasilimali, sababu ndio uongoze watu lazima ukuwe unajitosha. Wacha nitumie neno kimali.
Yes.
Mali yako iko kiwango gani ambayo itakuwa na uaminifu ya kwamba wewe una uwezo wa uongozi na kulinda pesa za watu?
I'm worth thousands zenye sitasema kiwango exactly, but I'm worth thousands zenye at least zitaniweka, nitakuwa capable Kusongeza watu, si eti kununulia. Umeniuliza swali la kuku, si eti nitakosa nitashindwa kununua kuku, lakini ni kama ile dhana kwamba watu wataweza ona nikinunulia mtu kuku kwa hoteli, wataona kwamba ni pesa yao na target huko mbele niende kuichukua. Lakini mimi niko na uwezo hata ya kununua hiyo kuku, niko na uwezo ya kununua hata mbuzi as time goes by, but I'm worth thousands of money.
Okay, kwa hivyo kiwango chako cha utajiri kinatosha kuwa kwamba wewe unaaminika, ambao utakuwa na tamaa na pesa za wengine, si ndio?
Exactly.
Okay, tukiwachana na hiyo sasa hivi leo na kuendelea, watu watarajie nini ama unapanga namna gani? Okay, kuna ufununu ambao tumesikia ama inasemekana kwamba wewe umepanga na mwingine ambaye sitamtaja jina, ambaye wewe ni project ya mtu. Ni ukweli ama si ukweli?
Si ukweli, mimi si project, mimi nimesimama kivyangu, lakini pia sitakataa wale watu wenye wanaweza kuja kwangu, wenye wamesikia manifesto yangu ni mzuri, wakuje kwangu tufanye korabo. Si, mimi si project, lakini kuna watu wenye nategemea yani naongojea wakuje kwangu ili tufanye korabo, wenye wako na mbinu kama zangu, ndio tuendeleze mbele. Watu wa kuchaguliwa, mimi sitachagua watu wa kuni pack up, lakini mimi nitachaguliwa wale watu wenye wako na sera kama zangu na tutaendelea pamoja.
Okay. So watarajie nini tofauti na kampeni zako na sera zako, watarajie nini kuanzia sasa kabla na nafahamishwa kwamba mwezi wa 11 ndio uchaguzi utafanyika. Watarajie nini wale wapiga kura wako ambao unatarajia?
Kuanzia saa hii watarajie kuona wale watu wenye tutashikana mkono na kusonga mbele, na wataona kivumbi kikali ambacho hawajawahi ona. Kuanzia saa hii tuko na mipangilio kapambe yenye tutakuwa tunaenda stage kwa stage na kuona mwana bodaboda mmoja kwa mwingine, kumwelezea sera zetu na asielewe, ndio siku hiyo ya uchaguzi inapofika tupate tumejipanga vizuri na watu watuamini, tuwafanyie kazi.
Unaweza kuwaelezea kidogo tu ama una uwezo ya kuwaeleza sasa sera zako ama bado unajipanga siku rasmi ya kueleza sera zako?
Nimejipanga kuwaelezea, kuna siku nimejipanga kuwaelezea hizo sera zangu zote, lakini kwa saa hii nilikuwa nataka kugusia tu kwa sababu ni jambo ambalo limetupata hivi majuzi. Tumepoteza mtu mwenzetu pale School Depot. Nataka kusema pole sana kwa wale wenzetu wenye wamepata hiyo msiba, lakini nataka kuelezea kwamba mnaona tangu huyu mwenzetu atuondokee hadi saa hii tukiangalia mambo ya welfare, pesa zetu hazijafika pale, ndio at least siendeleze pale. Nilikuwa nataka nigusie kwa welfare kwamba mimi pale ningekuwa chairman pale, ile familia yenye ilipata ile msiba, tungekuwa kama sako tumemalizana na yeye kabisa na mipango imeendelea, sababu ile mipango yenye niko nayo kwa welfare, hatutaongojea mwenzetu atuondokee ndio tuanze kutafutana pesa kwa ma stages tumalizie hiyo shughuli. Nitajiandaa na members wangu tuweke pesa pale ambapo itatoka 100% kuliko hii pesa ya kusanywa siku moja moja, inaenda miezi inaenda mamiezi kadhaa. Itakuwa ni pesa ya kutoka na ifanye shughuli na watu watoe wakirudisha pale.
Ni mpango gani utafanya kwa welfare? Umesema utazungumzia ya welfare.
Yes.
Ni mpango gani utafanya ikuwe tofauti na mpango ambao unaendelea sasa hivi? Pole kwa yule mwenye umesema ameshaondoka na mambo yake iko inashughulikiwa. Ni mpango gani itakuwa tofauti? Wewe utuambie tu kwa ufupi ambao utafanya ikuwe tofauti kwa uongozi wako.
Kwa ufupi ni kwamba kitu cha kwanza watu wamekuwa wakijua welfare ni mazishi. Kwa government yangu hatutatumia welfare kama kifo. Kwa upande wangu welfare itakuwa hata mtu akiwa na maharusi, akikuwa hata amegonjeka, atakuwa anashughulikiwa. Na nitaweka mikakati kwamba watu watakuwa tumeweka pesa kiasi fulani pale kwa account ambayo inasimamia welfare. Hiyo pesa tunaenda tunatoa 100%. By the way, utapata pesa less.
Kulingana vile mimi ninajua ofisi ya welfare ni ofisi kubwa sana.
Yes. Yes.
Wewe utakuwa chairman wa SACCO ama utakuwa chairman wa welfare?
Yes. Last time nilikuambia kwamba kwa agenda zangu ni lazima niteue watu kadhaa kwa wawakilishi kadhaa. By the way, every stage itawakilishwa na mtu mmoja mmoja. Na hao watu wote, watu 52 or more kulingana na stages zenye tuko nazo. Wakisafika, nikisaa wafikisha pale mbele, nitawapea kila mtu department yake ya kusimamia. So department ya welfare by the way itakuwa na watu 10 ambapo mimi nitakuwa chair tu.
Mimi nauliza wewe swali moja.
Yes.
Wewe utakuwa kwa watu 10 kuna chairman iko kwa katiba.
Yes.
Bila shaka kuna katiba ya kwamba kuna chairman. Wewe utakuwa chairman wa SACCO ama utakuwa chairman wa welfare?
Mimi nitakuwa chairman wa SACCO, lakini unajua hii mipangilio yote yenye iko chini wa executive chairman yote iko chini yangu, ambayo mimi kama chairman wa SACCO, of which I will be learning nikijua hii department yangu kama ni ya welfare imefanya kazi namna gani, kwa sababu nimekuambia itakuwa connection na SACCO, of which rasilimali zetu zote zitakuwa kwa SACCO.
Okay. Sababu nikuulize hivyo, katika ofisi zetu za Otumai TV kuna yule ambaye alifika na akasema anataka aulizwe kuhusu ofisi ya welfare, na akasema amesimama hiyo kiketi cha welfare na yeye amesimama kama chairman wa welfare. So huyo mtafanya kazi namna gani na yeye?
Watu akishachaguliwa kuje pale, kumbuka kwamba tutakuwa tunatumia akaunti moja na welfare, ambapo hii welfare iko chini ya ajenda zangu, of which akiingia pale yeye atakuwa amesimamia ile kamati ambayo nitateua ya watu 10. Yeye ndiye atakuwa kiongozi pale, yeye ndiye atakuwa na streamline everything. Mimi ni kuchea tu na kuwaongoza, ni kuwaelekeza chenye tunastahili tufanye.
Kwa hivyo mtazamaji angependa kujua kwamba wewe utakuwa chairman wa SACCO ambayo utakuwa overin wa kila kitu ambayo chairman wa welfare atakuwa chini yako na mtafanya kazi na yeye. Na utapanga department mbalimbali na utaweka mipangilio mizuri.
Yes.
So watu watarajie nini katika sera zako? Umesema hautasema zote, lakini umesema moja ya welfare.
Yes.
Sasa kuna siku ambao utasema ama kuna sera zako uko nazo ama maono yako uko nayo? Kwa ufupi tu, kwa muktasari.
Very soon. Very soon, before, in fact next week, as from next week, earlier next week, nitawaelezea zote sera zangu zote, nitawaelezea na niwaambie kila kitu chenye nitaenda kufanya pale. Sitaficha kama wengine wamekuwa wakificha. Nitawaambia nitawafanyia hii na hii na hii, na nitawapangilia serikali yangu vile itakuwa na vile itafanya kazi.
Okay, kwa hivyo uko na mipango mizuri.
Yes.
Oh, asante mpenzi mtazamaji wa Otumai TV. Bila shaka endelea kutufuatilia, endelea kutazama na utapata mengi haswa katika sauti ya wahudumu wa bodaboda Kenya mzima. Lakini hivi sasa ama sasa hivi tuko katika Eldoret na sasa tuko katika hii kinyang'anyiro kikubwa cha uchairman na viketi vingine katika Taarab Sacco. La mwisho tu tukimalizia, asante ndugu yangu. Ungependa kusema nini sasa kwa mpiga kura? Nataka usimama hapa uombe kura. Tunakuruhusu kupitia hii channel yetu uombe mpiga kura kura, atarajia kwamba we bado uko na umesimama na aweke kura yake vizuri.
Asante sana. Mimi kitu cha kwanza nataka kuwaomba wana Turbo Sacco kwa unyenyekevu sana, munipee kura zenu. Vile nimeendelea kupita kwa stage zenu, ni mumeona manifesto yangu vile nimepanga, at least kila stage nimeielezea vile mpangilio itakuwa. Kwa hivyo kwa unyenyekevu nataka munipee kura zenu, niwatetee tu. Ile mambo ya ukandamizi imekuanga hapo nyuma, mtu unanyang'anywa pikipiki inaenda ikifika huko ndani inakuliwa. Nataka nijaribu juu chini, ni mkinipea hii kazi niende pale county nijaribu kutengeneza uhusiano mwema, ndio hata returns zinapokuja si benefit sisi mwana bodaboda. Alafu niko na kitu kidogo tu nitagusia, niko na retirement benefits zenye mtu venye wewe kama mwana bodaboda uta benefit nazo wakati utaenda nyumbani. Nataka at least vile nashika hiyo ofisi nianze na miradi. Kuna miradi nataka niweke, na hiyo miradi as from now ikianza ni pesa itakuwa inaongezeka kwa zile savings zako zenye ziko, ndiposa tufanye miradi. Unapo retire upate huko na retirement benefits ambayo utaweza kuwa unanunua shares. Ukienda nyumbani unaweza uza hizo shares uende nyumbani, ama usiache siendelee pale na kitu kiwe kinakukujia pale nyumbani. Kwa hivyo kwa unyenyekevu naomba kura zenu, tafadhali muniunge mkono siku hiyo ikifika niwafanyie kazi.
Asante. Kwa serikali yetu tukufu ya nchi ya Kenya unasema nini kama kiongozi na kama mhudumu wa bodaboda? Wakuwe na uhusiano gani ama uhusiano wako ni gani?
Usia wangu kwa serikali yetu kuu, tena niliongea last time, ni kwamba wako na mpangilio mzuri kwa mtu wa bodaboda. Ndio sababu nataka nikiingia pale niweke hiyo uhusiano ikue imesikika kabisa, ikue permanent, ndiposa anything yenye itakuwa inakuja kutoka national government itusaidie kama sisi mwana bodaboda.
Okay.
Asante.
Kwa kaunti zetu Za hapa mashinani haswa kaunti ya Uasin Gishu, una jambo gani la kusema haswa kwa gavana wetu?
Kwa gavana wetu naomba apate kuangalia mwana bodaboda kwa sababu ni mmoja ya zile sekta zenye zinarudisha ushuru, apate kuipangia pia wakati wa mipangilio ya fedha za kila mwaka, at least hata sisi tushishwe, tu benefit pia ituinue.
Asante mpenzi mtazamaji, huyo ni Samson Migiro ambayo ni mwanabodaboda na tena amesimama kiti cha uchairman, na langu tu ni kusema mimi ni kukuletea hao viongozi wote na kila mtu kusikiza usia na kuona mipangilio zilizo ndani mwao. Bila shaka ni mimi wako Vincent Maizi nikiripotia Otumai TV, na kila wakati usema ya kwamba ukiniita Otumai nitaitika na itakuwa vizuri. Kwa hivyo tuendelee kutazama na tutapata mengi kutoka kwa wanabodaboda.